Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazamia mjadala asubuhi hii ili kukuweka sawa kuhusiana na elimu ya kiufundi. Na ikumbukwe kwamba hivi sasa serikali na washikadau wamezamia elimu ya kiufundi ili kuhakikisha vijana ambao ni asilimia kubwa wanapata nafasi za ajira ili kuendeleza maisha yao ya kila siku. Na mtazamaji, ndiposa tunaliangazia hili, na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, na mtazamaji, tumekuuliza je, mfumo mpya wa mafunzo ya TVET unaoongozwa na sekta binafsi utapunguza ukosefu wa ajira humu nchini? Je, mfumo mpya wa mafunzo ya TVET unaoongozwa na sekta binafsi utapunguza ukosefu wa ajira humu nchini? Mtazamaji, ndo mjadala ambao tunauendeleza hapa studioni ili kukuweka sawa, na vilevile mtazamaji, ni vizuri pia kukufahamisha kuhusiana na mpango huu wa kuendeleza elimu ya kiufundi ambapo hivi sasa utakuwa unaendeshwa na sekta binafsi, angalau kuweza kuhakikisha wanafunzi ambao wako katika zile taasisi za elimu ya kiufundi wanashirikishwa kikamilifu katika yale mafunzo ya nyanjani ama zile practicals, na vilevile kuunganishwa na kampuni ambazo zinaendesha huduma mbalimbali kuhusu ujuzi wa kiufundi ili kuendeleza taaluma mbalimbali. Na hayo yote tutakuwa tunayazungumzia. Na mtazamaji, hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni, na aliye karibu nami hapa ni Margaret Njue ambaye ni mwanafunzi kutoka taasisi ya TVET. Karibu sana.
Asante sana.
Na vilevile mtazamaji, niko naye Jared Sila ambaye ni mkufunzi na vilevile ni mlezi ama mentor kwa lugha ya Kimombo kutoka Allied Plumbers Limited. Karibu sana.
Shukran, shukran.
Na vilevile mtazamaji, tunamtarajia Jane Kamau ambaye ni mkurugenzi kutoka mamlaka ya mafunzo ya viwanda ama ukipenda NITA. Tutakuwa tunamsubiri akiingia, basi tutakuwa tunaendeleza mazungumzo hayo kwa kina zaidi. Na hivi sasa tuzamie swala hili. Nianze nawe Silas, ningependa kufahamu tunapozungumzia elimu ya kiufundi limekuwa ndilo gumzo kwa muda mrefu. Tunafanya kweli, tunafanya kila ambacho kinastahili kuhakikisha elimu ya kiufundi inakuzwa na kuwasaidia wanafunzi?
Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Naam. Naam.
Nikiangazia swali ambalo umeniuliza.
Ndio.
Kwa kweli tunajaribu katika mfumo ambao upo, lakini kuna tatizo kidogo katika taasisi ya ujenzi TVET na masomo ambayo yamekuwa yanaangazia sana kutengeneza mtu ambaye amehitimu shahada tu.
Naam. Ndio.
Kazi ya kufanya kwa mikono kuna ugumu kidogo. Tukiangalia wanafunzi ambao tunasikitika pia kwa sababu nilipita katika mfumo huo.
Ndio.
Mwanafunzi anaenda shule, anasoma, anamaliza, anaambiwa sasa umepewa shahada. Lakini akifika kwa ile kwa kimombo wanaita the ground, anapata mambo ni tofauti.
Mambo yanakuwa tofauti.
Unapewa ile ramani, unaambiwa tafuta BQ, tafuta point iko wapi, inakuwa ni shida.
Inakuwa changamoto.
Lakini katika tunajaribu kuangalia jinsi kushirikiana na taasisi tofauti, jinsi tutaweza kurekebisha haya maneno.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ningependa kukushirikisha Margaret Njue, tunapozungumzia elimu ya kiufundi, wewe ni mwanafunzi hivi sasa.
Yeah.
Masomo yako vipi hasa?
Kwa program ya utaniruhusu nichanganye Kiswahili na Kiingereza.
Ndio, naruhusiwa.
So mimi ni mwanafunzi under Propeller. Nafanya kazi ya electrical engineering. Na pia nafanya kazi kwenye kampuni. Nasoma na pia nafanya kazi. So naweza sema hii ni nafasi mzuri sana kwa sababu nimesikiza wanafunzi katika shule zingine na nasikia nikiwaona pia kazini wakikuja attachment na realize kazi yao ni unapata inawachanganya kidogo kwa sababu unapata most of the time wanafanya theory kwa shule, lakini ikikuja kwa ground mambo inakuwa a bit difficult. So unapata inasumbua kidogo, lakini ukipata nafasi kama hii ya Propeller ambapo unaweza kuenda shule na pia kufanya kazi na kampuni, inakuwa Kazi rahisi kwangu kama mwanafunzi.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana Njue kwa kauli hiyo. Silas, tunapozungumzia mpango huu wa kushirikisha wanafunzi yale masomo ya nyanjani practicals, na wakati mwingine darasani, tumeona asilimia 25 ni yale masomo ya nadharia theory, na wakati wanaenda kule nje asilimia 75.
Yes.
Tunapozungumzia mtindo huu mpya wa kuendeleza mtaala huu wa elimu ya kiufundi, ni hatua nzuri, lakini kuna changamoto, ile perception ambayo iko katika jamii zetu kwamba kazi ya mkono ni kazi ngumu zaidi. Ninavyotangaza hapa nikiwa hewani, kuna mtu anasema nataka ile kazi, lakini hajui kwamba hii kazi kuna watu wako pale nyuma wanaifanikisha wakitumia nguvu na vile vile mikono.
Kweli.
Labda tutabadilishaje hii perception kwamba kazi ya mikono ni kazi ngumu?
Nadhani tutabidi kuelimisha watu na kupindua kile ambacho kinauzwa katika sekta zetu za shule na hata katika social media na ufundi wowote ule, ya kwamba hatuwezi ishi bila hizi kazi ambazo zinafanywa kwa mikono.
Ndio. Ndio.
Na vile vitu vingi ambavyo vinaonekana vikiwa vizuri, vikiwa virembo, hata hizo rununu ambazo wanatumia kila wakati, kuna mtu alitengeneza na mikono.
Ndio.
Na hilo ni jambo ambao nadhani kasumba inatakiwa kutolewa katika jamii, kwa sababu watu wengi ukiuliza watoto kitambo, nadhani kitambo kidogo ulikuwa ukiuliza mtoto unataka kuwa nini? Nataka kuwa rubani, nataka kuwa daktari.
Ndio.
Anasahau huyu daktari na huyu rubani wanahitaji kuwa katika ndege ama katika hospitali ambayo hiyo hospitali imejengwa na mikono.
Ndio.
Wanatumia magari ambayo yanatengenezwa na mechanic na wanaishi katika nyumba ambayo zinahitaji kazi yetu kama plumbers na watu wa stima. So ni kitu ambacho kinatakiwa kuwekwa wazi huko nje, kwani it's important, ni kitu cha maana pia kufanya hizo kazi.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana. Nikushirikishe pia Margaret Njue, tunapozungumzia hii perception ambayo tunaiangazia, kwa sababu nilivyomuuliza kaka Silas hapa kuhusiana na namna ambavyo tunaona hizi kazi za mkono zinakaa kazi ngumu, na vile vile ni kazi ambazo zimedunishwa katika jamii zetu, kwa sababu iwapo mimi nitakuwa mtu ambaye ni carpenter, kuna watu watasema yule hana dhamani katika jamii, lakini daktari ambaye anatibu pale hospitalini na anavaa suti vizuri, watasema yule ni mheshimiwa. Labda hilo limekuathiri vipi? Kwa sababu wewe angalau uko katika elimu ya kiufundi, wenzako wanasemaje?
Yeah. Naweza sema ni vile unajichukulia na pia kujiuza pia.
Ndio.
Mimi kama marafiki zangu naonyesha nafanya hii kazi yenye nafanya naipenda sana. Like even napata wazazi wangu wananiuliza, "Are you okay kufanya kazi kama hii?" Ama Well, wao wanafanya kazi ya mikono, yes, lakini unapata mimi kama msichana, especially the fact that hii course ni male dominated, ambayo iko na wanaume wengi sana, so unapata wanaona kama it's a big challenge maybe 'cause ukifika kwa site mambo ni different sana, unapanda ngazi, una deal na vitu, unajipaka rangi.
Unafanya kazi gani? Ndio. Unajipaka rangi.
Kama sasa ukinipata kwa site venye niko, utarealize si the same na venye nakuanga huku nje.
Ndio. Ndio.
So utapata maybe watu wanaogopa kuchafuka, lakini hii ni kitu mimi nimejifunza kupenda na pia kuonyesha wengine si jambo mzito, lakini unafaa kupenda kitu yenye unafanya. Na pia 'cause mimi hufanya vitu kama TikTok nini nini, na try kuspread hiyo notion ya this is not a career yenye ati ni mambo na kuchafuka ama nini, lakini unafaa kuipenda kazi yako na kujituma, na unapata wengine wanakuwa more encouraged na wana try ku reach out pia kujua venye iko, lakini pia na feel ni kuipenda tu kazi na pia kuonyesha wengine si kazi ngumu.
Ndio. Naam.
Naam,
Lakini mwisho wa siku pesa zipatikane.
pesa zipatikane.
Naam, shukran sana kwa hilo mtazamaji.
Yeah.
Ndo mazungumzo ambayo tunazidi kuyaendeleza hapa studioni, kukuweka sawa na vilevile kukuelewesha kuhusu elimu ya kiufundi, umuhimu wake haswa wakati huu ambapo hamna ajira kwa wingi, kwa sababu kumbuke kwamba taifa la Kenya lina asilimia kubwa ya vijana, takriban asilimia 75, na vijana wengi hawana ajira, lakini kuna tatizo kwamba Kuna kule kuchagua ni kazi gani mtu anataka kufanya, na mwisho wa siku unapata kwamba kule kuchagua chagua kazi, unapata watu wengi hawana kazi. Lakini tumewasikiliza mabingwa hapa, wamesema kwamba hiyo kazi pia ni muhimu, kwa sababu mwisho wa siku unahitaji pesa, na hizo pesa ndizo ambazo zinakusaidia kusukuma gurudumu la maisha. Na mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook TV47 Kenya, tupigie simu live, na vilevile unaweza kutumia ujumbe kupitia WhatsApp. Na pia tumekuuliza swali ambapo tumekuuliza, je, mfumo mpya wa mafunzo ya TVET unaoongozwa na sekta binafsi utapunguza ukosefu wa ajira? Ndilo swali ambalo tumekuuliza mtazamaji asubuhi hii. Sema nasi na tutakuwa tunasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Silas, nikushirikishe tunapozungumzia swala hili la wale ambao ni wakufunzi. Mara nyingi tumeona kwamba wanafunzi ni wengi na wakufunzi ni wengi, au kuna mapungufu ambayo unayashuhudia kama mtaalam pia?
Kidogo katika sekta hizi za kujenga kazi ya mkono, nadhani kumekuwa na hiyo notion venye nilieleza kwanza ya kuwa hii kazi sio nzuri, sio safi, hailipi na inafanya watu wasitake kusoma sana.
Kazi ya mkono. Ndio,
Number two, kazi zipo nyingi sana, lakini sasa nao katika sekta ya kuemploy hawa waajiri wanatafuta mtu ambaye anaweza fanya hiyo kazi, sio kujua kazi.
ndio,
Watu wa kujua wako wengi, tunao hata tuna deal na wao, especially pole kwa kusema, lakini engineers wengi ambao wamesoma wakapata hiyo shahada ya degree, lakini unaenda na yeye kwa ground, unaenda na yeye inspection na ni yeye amechora hiyo nyumba, hajui mahali yuko kwa hiyo nyumba.
ndio, ndio, kwa ground. Ndio, ndio.
So ndio unapata wakati mwingi hata tukijenga inabidi tutengeneze ile wanaita as built drawing. Baadaye tumwambie hii ulisema ipite hapa,
Haiwezi.
kwa kweli haingepita.
Ndio,
Kama mwenzangu hapa anatengeneza stima, utapata yeye akichora aliweka maji juu ya stima, maji yakileak kwenye stima yataharibu stima, so inaharibu kazi yetu.
ndio.
So utapata ndio kazi ipo, lakini hiyo skill, hands on skill ndio kidogo
Changamoto.
ina changamoto. Ndo sababu sasa tunajaribu kutafuta huu mfumo mpya ambao tutachanganya hiyo hands on skill na kazi, mafunzo kwa darasa ili tuweze kuwa na mafundi wazuri.
Ndio, ndio. Naam, shukran sana. Ningependa kusikiliza experience yako Margaret Njue. Hivi sasa najua awali ulikuwa umepitia masomo, lakini hivi sasa uko katika haya mafunzo sasa ya kiufundi yenyewe. Labda ukilinganisha na wakati ule ukisoma na wakati huu ambapo sasa umeshirikishwa kikamilifu katika mpango huu, wakati ambapo unafundishwa asilimia 25 na 75 kule nje. How is the experience?
Sikuwa nimesoma before, so niliingia tu Propeller, nikaanza upya.
Ndio.
So it was not hard, lakini mara ya kwanza nikianza ilikuwa tatizo kidogo, lakini nikicompare na like how people wanasoma alafu kwanza wanasoma alafu ndo wanakuja kwao inakuwa ngumu, lakini mimi nilipata opportunity ya kuweza kuwa shule nasoma theory alafu nikifika kwenye site naonyesha kwenye venye ground iko, venye mambo iko. So unapata haikuwa ngumu kwa sababu pia watu wenye napata wanajua mimi ni mwanafunzi. Kwa hivyo nikikuja kama mwanafunzi wananionyesha venye nitafanya kazi vizuri as compared to mwenye amemaliza kusoma, maybe amefanya degree yake, alafu anakuja kwa site wana assume yeye ni fundi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kama mwanafunzi nimeenda hapo, nimeenda kama mwanafunzi na pia kama mfanyikazi, lakini sababu wanajua mimi ni mfanyikazi wananipea opportunity ya kulearn.
Ndio.
Na so far nimekaa hapo for like one year and now this is my second year, na imekuwa so So easy for me sababu unapata opportunity pia ya kufunza wengine ambao wanakuja. So naweza sema haijakuwa ngumu kwangu sababu nilianzana nayo kwenye site na pia kwenye shule. Imekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi na experience inafurahisha, sio?
Yeah. Inafurahisha.
Na ungewahimiza vijana kuzamia elimu ya kiufundi.
Naam, ningewahimiza sana sababu ukishaipenda inakuwa easy.
Ndio.
Naam.
Vijana wanasema kwamba mambo ni mwecheche.
Mambo ni mwecheche, yeah.
Naam, shukran sana mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya studioni. Pia tunakushirikisha katika mitandao yetu ya kijamii na pia tunakuruhusu kupiga simu, tueleze experience ya elimu ya kiufundi humu nchini. Kama wewe umekuwa mwanafunzi wa elimu ya kiufundi, elimu hiyo imekuwaje wakati ambapo tunazungumzia sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mafunzo yale ya darasani kwa asilimia 25 na vilevile yale ya nyanjani asilimia 75. Tupe hisia zako na ungependa mfumo huu uboreshwe vipi ili kuhakikisha vijana wanapata ajira. Na mtazamaji, tupitie baadhi ya hisia ambazo ni muhimu zaidi ambazo kutoka kwako, na hisia hizo katika akaunti yetu ya Facebook ni mtazamaji, kama private sector itahusika zaidi, vijana wanaweza pata practical skills ambazo zitawapeleka katika job market. Ndo hisia ambazo tunazidi kukuelezea mtazamaji. Mwingine anaitwa Masi Achieng, idea ni nzuri but implementation inakuwa ya taaluma ndio kama itasaidia kupunguza unemployment. Mtazamaji, ndo hisia ambazo tunazidi kuzipata. Na vilevile mtazamaji, kwenye akaunti yetu ya X, TVET ikilinkiwa na private companies inaweza help youth kupata jobs faster. Ndo hisia muhimu zaidi, anaitwa Youth Voice. Na mtazamaji, ndo hisia ambazo tunazidi kuziangazia. Na Silas, unatoaje? Unasikia vijana namna ambavyo wanazungumza katika mitandao ya kijamii?
Na nadhani jambo ambalo wanazungumzia ndio sababu tuko hapa.
Naam.
Kuna hii program ambayo imeanzishwa na Swiss Contact, eh? Walianzisha juzi. Swiss Contact ni kampuni ya Uswizi ambayo ni ya binafsi. Kushirikiana na Uswizi ilianzisha shule ambapo mwanafunzi anaenda shule
Ndio.
akianza mgeni kabisa kama dadangu hapa, anaanza kwa kwenda shule wiki moja kwa mwezi, wiki 3 anakuwa kwenye kampuni. Now, katika hiyo wiki moja anaenda shule, anaenda kufunzwa ile wanaita theory. In the process, wiki 3 anakuja kwa ground, anafunzwa sasa kile umefunzwa hizi wiki 3 shule ndio hiki. Now, kwa masomo tunasema kuna law of recency.
Ndio.
Kile ambacho umefanya, umefunzwa, ukiapply ina stick kwa kichwa.
Ndio.
Sasa tunafunza huyu mwanafunzi aweze kufanya kazi. Kwa mfano, hii Swiss Contact huku Kenya inafanya na shule inaitwa Don Bosco.
Naam.
Don Bosco inashirikiana sasa na nyanja ya kibinafsi kama kampuni ambayo wanafanyia kazi ya Allied Plumbers. Wanaleta wanafunzi hapo, wanasoma, wanakuja wanafunzwa kazi huko kwenye site, na that way huyu mwanafunzi anakuwa akijua kushirikiana hivi masomo ya darasani na kilicho kwenye ground.
Ndio.
Number 2, vile vitu ambavyo tunafanya saa hii katika ujenzi vinaendelea kukua, vinabadilika, teknolojia inakuwa.
Ndio. Ndio. Teknolojia pia.
Kitambo kwa mfano, gutters zilikuwa zinawekwa na chuma.
Ndio.
Kwa hivyo shule ya plumber alikuwa anafunzwa sheet metal ya kutengeneza.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunatumia PVC na UPVC. Sasa tukienda shule katika ile sekta iko saa hii, unakuta mwanafunzi anafunzwa sheet metal, lakini kwa ground anaenda kufanya UPVC. Sasa inamchanganya kidogo.
Ndio.
Kila nilifunzwa huku sicho ambacho napata kwa ground. Tukianza na hawa kitambo walikuwa wanafunzwa zile light za ambazo zilikuwa zinatumia element.
Ndio.
Saa hii tunatumia LED.
Ndio.
Utamfunza huyu mwanafunzi atatoka ame graduate Lakini kwa ground anakuta kile alifunzwa shule sicho kiko kwenye ground, haiendani.
Hayaendani kabisa.
Sasa ndio sababu huu mfumo wa Propeller ambao ulianzishwa ili kukadiliana na maneno kama hayo, ambapo mwanafunzi anajua kile anafunzwa na hicho anafunzwa ndicho kiko kwenye ground kupitia hii dual apprenticeship ambayo ipo.
Bila shaka. Shukran sana Jared Sila ambaye ni mkufunzi na vilevile mlezi na anashiriki katika Allied Plumbers Limited, na ndo maswala mtazamaji ambayo tunayazamia kwa kina ili kukuweka sawa kuyahusu. Na mtazamaji, tunapozungumzia Swiss Contact, ikumbukwe kwamba inafanya kazi katika nchi 41 na ikiwa na programu 133 na zaidi ya wafanyakazi 1300 ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu ya kiufundi. Wakati ambapo tunazungumzia elimu ya kiufundi humu nchini, tumemsikiliza dada yetu hapa Margaret Njue ambaye yuko kwenye ule mpango ama mfumo wa Propeller ambao ni ule ambao unaitwa kama dual, kuhakikisha anapata nadharia darasani na mwisho wa siku anaelekea katika yale mafunzo ya nyanjani, anapata kuelimishwa zaidi ili kuweza kuyaoanisha mambo yawe sawa na afanye kazi, mwisho wa siku anapata hela. Ni kushirikishe kwa hili Margaret Njue, tunapozungumzia elimu ya kiufundi ni swala pana, na tumeona namna ambavyo serikali ya Kenya siku hizi imeanza kuhakikisha kutilia mkazo kwamba si lazima mwanafunzi kutoka high school anaenda university direct, anaweza pitia elimu za kiufundi na mwisho wa siku mambo yakuwe, ili tusije tukakuwa na zile kazi ambazo ni za hapa juu juu, zile za kuonekana. Daktari, yule ambaye ni rubani alivyosema ndugu yetu Sila, unapata kwamba hao ndo tu wanaonekana, lakini watu hawajui kwamba kule kwenye ground ndo kazi inafanyika. Labda tukizungumzia mwelekeo huu, kwa mtazamo wako, tunajiona wapi kama taifa haswa katika kukuza elimu ya kiufundi?
Nikiangalia Propeller, naweza sema inasaidia, ina push watu kama for example kama mimi wakati nilisikia kuhusu Propeller, nilisikia ikiwa program mzuri cause ina kumotivate the fact that unapata opportunity ya kufanya kazi pia na unapata stipend.
Ndio.
So wakati nilisikia kuhusu Propeller nilifeel imenimotivate. So naweza penda kama maybe taifa hivi wanaweza implement hiyo idea ya Propeller in such a way that waieke kwa systems ya government so that people waweze kupata opportunity ya kustudy pia na pia kufanya kazi katika, cause ina motivate mtu. So having this opportunity ya kuwork na bado kusoma inamsaidia mtu, and therefore like for me as a woman in this industry ina push mtu. So if government inaweza maybe implement hiyo idea ya kuweka maybe the whole Swiss Contact and the Propeller in the systems, ita push mtu 'cause still unakuwa connected na different companies.
Ndio.
So and the fact that venye amesema kufanya kazi kwa ground na kusoma shule si kitu the same.
Ndio.
So the moment umeenda kufanya kazi kwa ground unapata hii kitu yenye nilisoma shule nisingekuja kuimplement hapa kwa kazi, ingekuwa much different. So if government wanaweza push hii Propeller ama wa support more, na feel itaweza kusaidia watu wengi kuona hizi mambo za special, hizi mambo za career kama hizi zenyu za kuonekana uko msafi,
Ndio.
at least itawamotivate wengine, itawamotivate watu wengi. And the fact that unaweza kukua pia employed, because at the end of it all unapata companies wanataka kukua na wewe na pia wakuemploy.
Ndio.
So na feel wakiweza implement hii idea ya Propeller in this government, itapush wengi kudecide kuspecialize na hizi kazi za TVET.
Naam, shukran sana Margaret Njue.
Yes.
Mtazamaji, ndo mazungumzo hayo ambayo tunayaendeleza hapa studioni, na hivi sasa tutoke studioni tuelekee nyanjani. Mwandishi wetu habari Fabian Kibet yuko tayari. Fabian, wakazi na Wakenya wanasemaje kuhusu mpango huu ama mfumo huu wa elimu ya kiufundi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet? Fabian?
3, 2, 1, rolling.
Onsare, niko katika chuo cha kiufundi cha Kipsoen katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, na hapa niko na mwalimu mkuu wa chuo hiki ambaye atatueleza kuhusu Maswala ya chuo cha kiufundi katika eneo hili la Keiyo Kaskazini. Karibu sana mwalimu kwa live katika TV47. Leo katika TV47 tunajadili kuhusu maswala ya elimu haswa katika shule hizi za kiufundi maarufu kama TVET ama polytechnics katika eneo hili. Kwako wewe mwenyewe tu ungependa kwa manufaa ya mtazamaji, ningependa tu tueleze wewe ni nani na katika kaunti, katika shule yako wewe mwenyewe ni courses gani inapeanwa?
Kwa majina mimi ni Joseph Bitok, mimi ndio principal ama mwalimu mkuu wa Kipsoi National Polytechnic. Chuo hili letu ni National Polytechnic na ina offer courses nyingi sana kama 71, na courses ambazo tuna offer kama vyuo vya zahanati katika upande wa Keiyo North ama Elgeyo Marakwet County ni muhimu sana, ni muhimu sana vijana waweze kujiunga na hizi vyuo vyetu ili wapewe ujuzi mbalimbali.
Umesema mnapeana kosi mbalimbali karibu 71. Pengine tunafahamu kuwa serikali ilipeana mfumo mpya wa kutekeleza hizi mafunzo. Katika shule yenu hayo mafunzo iko na manufaa gani ama mmetekeleza?
Kwanza serikali tunashukuru kwa kuanzisha mfumo mpya ambao unaitwa kwa Kiingereza modularized programs, na vyuo vyetu vya Elgeyo Marakwet County na Kenya mzima imekubaliana na hiyo mfumo wa elimu, na hiyo program ya modularized program ni mzuri sana. Sisi kama chuo tumeanzisha hiyo program na ni muhimu kwa sababu wanafunzi wanapewa ujuzi kwa muda mfupi. Mwanafunzi anaweza kuchukua miezi 3 tu na atakuwa amepata ujuzi na anaweza kujiajiri ama kuajiriwa kwa industry. Kwa hivyo huu mfumo ni mfumo ambao ni mzuri sana. Mwanafunzi achelewi kwa shule, anapata ujuzi kwa muda mfupi sana.
Pengine tu swali langu la pili mwalimu, tunafahamu kuwa kuna ushirikiano kati ya shule za kibinafsi na pia shule za serikali na private sector. Pengine katika shule hii ya kiufundi ya Kipseon kuna umuhimu gani katika kushirikiana na private sector?
Ni muhimu sana vyuo vishirikiane na private sector kwa sababu private sector ina provide internship kwa wanafunzi wetu. Wanafunzi wanapata more skills wanapokuwa kwa industry kwa sababu pale wanapata ujuzi mwingi zaidi. Pale kwa private sector wao wanaweza kuwa na teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo ni vizuri sana tunaposhirikiana na private sector kwa sababu wanafunzi wanapata ujuzi mwingi kutoka pale.
Swali lingine mwalimu, tukielekea kumaliza ni kuwa wanafunzi wengi wamepata nafasi ya kusoma na wewe mwenyewe umesema mnatekeleza mfumo huu. Pengine kwako wewe mwenyewe unaona hii mfumo ya elimu inasaidia wanafunzi kupata ajira mengine baadaye?
Huu mfumo wa elimu ni mzuri sana. Kwanza tunapopatia vijana ujuzi katika masanati zetu, hawa vijana wanaweza kujiajiri kwa urahisi sana kwa sababu wanapata ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali na wanaweza kujiajiri. Ya pili, wanapopata hiyo ujuzi, hao vijana wanaweza kuajiriwa na pia wanaweza kuajiri wengine kwa sababu wanapata ujuzi kutokana na ile partnership ya private sector. Wao wanapata ujuzi kutoka kule na baadaye wao wanaanzisha industries yao wenyewe. Kwa mfano, wakati huu tunashukuru serikali sana kwa sababu wameanzisha mipango mbalimbali, mfano kama affordable housing. Na huyo mpango ya serikali ya kuanzisha affordable housing imeweza kuwapatia vijana ujuzi mwingi zaidi kwa sababu wanapata practice pale na pia inapatia vijana hawa ajira.
Swali la mwisho mwalimu, kwa nusu dakika tu ningependa tueleze kwa maoni yako ni mikakati gani ungependa serikali waweke ama private sector iweke ndio hao wanafunzi wanapomaliza shule wapate nafasi ya kupata ajira?
Kwa maoni yangu, kwanza ni kushukuru serikali kwa kuanzisha industries mingi kama industrial parks, affordable housing, na maoni yangu ni ningesema ya kwamba serikali izidi kuanzisha mipango kama hizo za kuajiri vijana. Ya pili, private sector iweze kuprovide hiyo working environment ya vijana ya kupatia wa internship. Wao wakipewa hiyo nafasi ya kufanya practice ama attachment Kampuni zao inahimiza vijana wakuwe na more skill na more practice. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba serikali iendelee kutoa hiyo projects mbalimbali ambao inasaidia vijana, na private sector pia iweze kupatia vijana hiyo nafasi ya kuweza kutrain kwa upgrade their skill in their sector.
Okay. Ya mwisho tu kabisa, kwa ningependa utazame hii kamera na uzungumze na yule kijana mwenye ako nyumbani ambaye hajajiunga na shule.
Ningependa kusihi huyu kijana ambaye ako nyumbani ya kwamba TVET, kujiunga na TVET ni muhimu sana. Utapata ujuzi ambao unaweza kujiajiri mwenyewe, na usione kuwa utachukua muda mrefu kupata hiyo ujuzi. Wakati huu kuna mfumo ambao unaitwa modularized program ambao utachukua tu muda wa miezi 3 na utakuwa umepata ujuzi fulani. Kwa mfano, in building technology, mambo ya kupiga rangi. Kwa muda wa miezi 3 tu utakuwa umepata hiyo ujuzi na kujiajiri. Tile fixing utakuwa umejiajiri. Fashion design utakuwa umejiajiri kwa urahisi sana. Kwa hivyo ningesihi vijana wajiunge na TVET, uchague kozi mbalimbali. Kwa mfano hata college kama Kipseon National Polytechnic tunaye courses hadi 71 na tutaongeza zingine. Na kwa hivyo huwezi kosa ujuzi ambao unapenda mwenyewe, unachagua tu mwenyewe, unajiunga nayo na utasaidika baadaye kwa maisha yako.
Asante sana Onsare. Huyo ni mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Kipseon. Ametueleza kwa kinaga ubaga kuhusu zile shughuli ambayo wanapeana katika kaunti, katika eneo hili haswa kimasomo. Yeye mwenyewe amesema Kipseon wanaofa courses zaidi ya 71 na amewasihi wale vijana ambao wako nyumbani waweze kukuja shule wapate nafasi ya kusoma kwa muda mfupi sana, watakuwa wamepata ajira na nafasi ya kujiajiri wao wenyewe. Kutoka kwangu Onsare, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kwa kuzungumza na mwalimu mkuu wa taasisi hiyo ya Kipseon kutoka eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Jared Sila, ni kushirikishe kwa hili. Mara nyingi katika mfumo wa elimu humu nchini, wanafunzi wakimaliza elimu ya shule za upili wanakimbilia sana, asilimia kubwa wangependa sana kwenda vyuo vikuu, na tumeona serikali sasa inahimiza wanafunzi, hata kama ulipata ile grade ambayo inakuwezesha kwenda chuo kikuu, unaweza enda hata chuo cha kiufundi ukapata elimu. Hilo unalionaje na tufanyeje ili tusije tukapata kwamba hatuna wanafunzi ambao wana ujuzi?
Nashukuru kwa hayo. Mimi swala langu lile, my point of view ni kuwa katika classification ya learners na watu wengi, kuna wale wanaitwa visual learners, kuna wale wako very mechanical learners. Na kile ambacho utataka kufanya huko mbeleni, nadhani ni vizuri tukianzie pale chini, tukianze kama wakati mwanafunzi amemaliza kidato cha nne na yeye mwenyewe amependa kuingia katika hii sekta ya ufundi, ni vizuri aanzie ile sekta ya chini pale, afunzwe hizo hands-on skills, kwa sababu tunakuta wakati mwingi hao ambao kwa mfano wamefanya degree, alifunzwa kazi ya kutengeneza, kuchora hiyo nyumba kwa mfano, kutengeneza bill of quantities peke yake, ile hands-on skill ya hii kitu iliwekwa aje, glue inapakwa aje kwa joint, chuma ndio ikatike, unatakiwa kukata aje na hiyo hacksaw, hiyo hawana. Na tumeona ni kweli, tumewapata hata unaletewa mtu wa degree unampea tu fittings peke yake, yeye alipotea, lakini ukimpatia laptop anajua, lakini laptop haitajenga, laptop haitaweka hayo maji, haitatengeneza hicho choo kiwe kizuri, na kila mtu lazima atumie choo, haitaweka taa.
Ndio. Ndio.
So yangu naomba ikawezekana, kwa sababu sahii tuna huu mfumo ambao tunaweza jua mtoto atakuwa nini, waanze hapo chini.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na kuna hili swala lingine ambalo linajitokeza.
Yes, naam.
Mbona ushirikiano kati ya taasisi za kiufundi na sekta binafsi ni muhimu katika kuendeleza elimu ya kiufundi?
Kazi nyingi ambazo zipo saa hii Tukiangalia hata zile kazi zinasemekana ni za serikali zinafanywa na sekta ya kibinafsi.
Ndio. Ndio.
Unasikia huyu alipewa tenda hii, huyu amepewa hii tenda, huyu amepewa hii tenda. Kumaanisha sio serikali yenyewe ambayo inafanya hii kazi. Iwe ni kutengeneza barabara, ni kujenga nyumba, ni kufanya kazi yoyote ile. Sasa kama hawa watu wa kazi za kibinafsi ndio ambao wanafanya hii kazi yote, naye mwalimu pale hii TVET anatengeneza wanafunzi wakafanye katika hii private sector ambayo ipo, ni vizuri washirikiane ili wawe in line, wa update curriculum yao ifuatane na kile ambacho kinafanyika katika ground. Kwa sababu ikiwa utanitengenezea mwanafunzi ambaye kile umemfunza sio kile ambacho kinafanywa katika ground, sio kile kinafanyika katika ujenzi na chochote kile, inamaanisha basi umemiss target. Na maybe pia in the process tutakuwa na wakati mzuri kwa hiyo curriculum development pia taasisi ya TVET invite pia hao ambao wanajenga kwa ground ili waweze kutengeneza curriculum ambayo inashirikiana.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Margaret Njue, ni kushirikisha hivi sasa tunapoendeleza elimu ya kiufundi, kuna mtaala wa CBE ambao hivi sasa pia umeshika kasi, na sijui maoni yako ni yepi kuhusu ushirikishwaji. Watoto wameanza kufunzwa mambo wakiwa wachanga. Unasikia mtoto anafunzwa jinsi ya kupika, mtoto anafunzwa jinsi ya kujitegemea, na hivi sasa tuna elimu ya kiufundi kwa sababu kuna generation moja ambayo iko hapa ambayo hawezi pika, hawezi hakikisha anajifulia nguo zake, hawezi fanya kazi yoyote ya mkono. Labda hii elimu ya CBE na sasa elimu ya kiufundi, kwa mtazamo wako unadhani itasaidia pakubwa?
Nitasema itasaidia kwa sababu mtoto akiwa mdogo ataanza kujua kitu yenye anapenda.
Naam. Ndio.
So kama anafunzwa upishi, kama anafunzwa hizo mambo za kufanya kazi na mikono, by the time anafika level ya kujidiscover kama mtu mzima, atajua ni nini yenye mimi napenda kama mtu binafsi.
Ndio.
So kwa hivyo nitasema hii program ya CBE na program pia hii ya ufundi zinashirikiana vizuri, sababu ukiangalia maybe sasa hii era yetu yenye tulikuwa tunasoma tu kila kitu unasoma na ni kusoma tu, utapata vitu zingine zenye nilisoma sahii hazinisaidii kwa maisha.
Ndio. Ndio.
Na utapata pia juu wakati mwingi nilikuwa shuleni sitaweza kujua kupika, sitaweza kupata nafasi ya kujua kufua, lakini kama shuleni napata nafasi ya kujua kila kitu, it's a great opportunity.
Ndio.
So naweza sema hiyo program ya CBE na pia program hii ya TVET zinaingiana, zina link pamoja. So by the time mtoto anakuwa mkubwa atajua nita specialize na nini, ni nini hii napenda, na pia atajidiscover, atajijua vizuri. Si eti unakuja ukuwa mkubwa ndo sasa unajaribu kujua ni nini naweza fanya, unaona?
Bila shaka.
So naweza sema naweza support hiyo CBE.
So samaki mkunje angali mbichi, sio?
Yes. Naam, naam.
Naam, shukran sana Sila. Wewe unaunda mtaala wa CBE, unashiriki katika kuunda ile curriculum ya TVET, na naelewa fika mara nyingi mazungumzo yanajitokeza, washikadau, baadhi ya washikadau watasema hatujashirikishwa, ni very expensive. Wewe kama mmoja wa wataalam ambao mnashiriki katika kuunda mtaala wa elimu ya kiufundi, washikadau wamehusishwa na labda changamoto ziko wapi sasa?
Changamoto ni kweli, hiyo process yenyewe sio cheap, kwa sababu hawa ni watu ambao wana kazi zao, wana majukumu yao, unahitaji kuwatoa hapo waweke pamoja.
Ndio. Ndio.
Pia kuna vitu vingi vinahusika.
Ndio.
So changamoto moja ambayo ipo ni willingness ya serikali kufinance hiyo process yote.
Ndio.
Inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu kama kwa ile ipo tunajipata hata sisi wenyewe tunajitolea tujaribu kukuza, kwa sababu tunapenda hii taasisi yetu.
Ndio. Ndio.
So kuna kujitolea. So serikali, if there is even the political goodwill ya kusupport Hii program Yatasonga tena sana.
Mambo yatasonga.
Na pia wakati tunawahusisha wale ambao tunawahusisha, of course, wanasema kipya kinyeni ingawa kidonda, watu hawapendi change, hiyo ipo.
Kidonda ndio. Ndio.
So wakati tunawaelimisha pia wale washikadau kwa nini tunafanya na manufaa, inasaidia katika kukuza hii taasisi na kufunza kile ambacho kitasaidia wanafunzi mwisho wa siku.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Na ningependa pia, kwa sababu tunapozungumzia masuala haya ndo msingi wa maendeleo ya taifa, labda hii elimu ya kiufundi tunapozungumza, kwa sababu tumesema kwamba kuna ukosefu wa uhamasishaji katika jamii zetu, unapata kwamba watu hawana uelewa umuhimu wa elimu ya kiufundi. Elimu ya kiufundi ina nafasi ipi katika ukuaji wa taifa, kuboresha uchumi, si wa taifa tu, hata wa mtu binafsi?
Hii sekta yetu ni kubwa sana.
Ndio.
It covers, inajumuisha karibu kila kitu, kwa sababu tunashughulika na zile zinaitwa basic needs.
Ndio.
Shelter ni basic need, transport ni basic need. Hizo barabara tutafanya paving na mengine.
Ndio. Naomba ushikilie hapo kwa barabara, kwa sababu ndo masuala ya uchumi. Mtazamaji, Geoffrey, habari za sasa, unasemaje kutoka Kericho? Geoffrey?
Joash Onsare, habari ya mchana.
Salama, tunashukuru. Karibu kwenye kipindi, mchango wako ni upi?
Asante sana. So mi nafurahia hiyo discussion ya leo. So mi nataka kusema hivi, hii mambo na TVET, tunajua kama Wakenya tumekuwa tukiipuuzilia for a very very long time, tumekuwa tukiidharau, ama wacha niseme tumekuwa tukibelittle, tumekuwa tuki underestimate, kwa sababu Joash, wewe ni mkazi wa Nairobi.
Ndio. Ndio. Naam.
Ukienda hapo mahali inaitwa Archives, niko sure unajua Archives iko wapi.
Bila shaka.
Ukienda mchana utapata kuna vijana wengi wako idle hapo na masimu zao,
Wamebarizi tu hapo.
wamebarizi tu hapo hivyo wakipunga upepo, if I'm not wrong. Sasa ukienda hapo ulize kuna how many nurses graduates hapo, watainua mikono kwa wingi.
Ndio.
Ukiuliza how many of you are teachers who are graduates, watainua mikono.
Ndio.
How many of you are accountants, watainua mikono.
Ndio.
But ukiuliza how many of you are plumbers, how many of you are painters, how many of you are masons, hautapata hata mmoja.
Wamedunisha hizo kazi, eh?
Wamedunisha hizo kazi, na unaona sasa hizo kazi wamedunisha, hapo ndio sasa iko na demand kabisa kwa wingi.
Ndio.
For example, naweza kukupatia mfano moja.
Naam.
Mimi najua kuna fundi moja hapa Kericho, yeye ni mason, anajenga manyumba na pia yeye ni painter.
Bila shaka.
Ukimpigia simu leo umwambie kuja niko na kazi, anakwambia for the next one month or for the next 2 months sitapatikana, tafuta mtu mwingine because yuko busy, amekuwa booked one job after the other.
Ndio.
So where we are heading right now, especially na hii mambo na AI, AI inaweza replace mambo na ualimu, AI inaweza replace mambo na accountant, lakini hakuna siku AI itakuja itengeneze sink, hakuna siku AI itakuja itengeneze manyumba, hakuna siku AI itakuja ianze kuchomelea vyuma na kutengeneza magari magari.
Ndio. Ndio.
So tuache kudunisha hizo makazi. That is where the world is heading to, hands on skill to pay importance sana hapo.
Naam, asante sana Geoffrey. Labda wito wako ni upi kwa vijana, kwa sababu hivi sasa tunapozungumzia hizi nafasi za ajira, vijana ndo wanaathirika pakubwa.
Naam. Sasa saizi naweza sema tu hivi,
Ndio.
it's high time yani tukue honest with ourselves. Hizi kazi za ofisi ziko very limited because saizi Joshua Onsare, wewe you are a journalist.
Ndio.
Saizi tuseme ukiresign from TV47, the number of applications zitatumwa hapo ni millions and millions, ni millions.
Ni nyingi. Ndio.
So nasema tu hivi, yani tuko tu very, very honest with ourselves na tujue saizi hakuna kuchagua kazi. Hiyo plumbing can really take you far. Hiyo mambo ya kujenga manyumba can take you far.
Ndio.
Being a mechanic can take you far. Tusidunishe any kind of job.
Naam. Shukran sana Geoffrey kutoka Kericho, na shukran pia kwa kufuatilia TV47 kila wakati.
Yes. Asante sana bwana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mtazamaji wetu Geoffrey kutoka maeneo ya Kericho, amezungumzia mengi na kuwahimiza vijana na Wakenya kwa ujumla kukumbatia nafasi za ajira ambazo zinatokana na elimu ya kiufundi. Kauli nzuri sana Sila. Amezungumzia mambo mengi, namna ambavyo awali ulikuwa umesema watu wanadunisha hizi kazi, lakini hiyo ndo kazi yenyewe.
Ni kweli.
Ndio.
Kama nilivyosema, nilikuwa nasema mbeleni,
Katika uchumi sasa.
all the infrastructure ambayo iko inahitaji hizi kazi ambazo zinafunzwa katika TVET.
Ndio.
Iwe ni barabara. Kama juzi tumeona ukosefu wa asiri ya civil engineer na plumber, tuliogelea Nairobi. Kwa nini? Tumechukua drainage ya rainwater tukachanganya na sewage, na hizo hazitembei pamoja.
Ndio.
Hakuna siku slope yazo ni tofauti. Hayo makosa kidogo yakafanya watu walale kwa barabara.
Ndio.
So nadhani, na ukiangalia pesa ziliharibika hiyo siku, kazi zilikosa kufanyika ni nyingi sana. So there are a lot of losses ambazo zilitokea.
Ndio.
Why? Kwa sababu kuna kazi ambayo ilidunishwa na mtu sema, hii ni kazi tu ya plumbing, yeye ina shida, tutapita tu juu.
Ndio. Ndio.
Na baadaye hizi nyumba zote ambazo ziko Kenya, zile zinaitwa ni nzuri, zinapendeza, vikose vitu viwili, ikose fundi mzuri na engineer mzuri, zitaanguka.
Ndio. Ndio.
Ndio engineer wanalipwa hiyo pesa nyingi, lakini sio yeye anajenga.
Ndio.
Huo ndio ukweli ambao wanatakiwa kujua.
Mtu wa mkono ndo anajenga.
Huyo fundi ambaye anadunishwa ndiye anajenga. Engineer tu anakuja kusema nilikuwa nataka hapa, nilikuwa hii kwanza ni mzuri sana, sasa hivi ndio nilichora.
Foreman. Ndio. Ndio.
Lakini ili iweze kuwe na mtu ambaye atafuata hayo masharti vizuri, lazima afunzwe.
Ndio.
Na ndio sababu tunasema lazima afunzwe kufanya, sio kujua tu.
Ndio.
Kwa sababu si engineer mwenyewe anajua, lakini hajengi.
Ndio. Ndio.
Huu fundi akijua kufanya, kujenga hivyo ambavyo amekuwa instructed, that is what makes at the end of the day tunakuwa na structures nzuri, tunakuwa na kila kitu kizuri. Leo kuwe hakuna stima kwa nyumba yoyote ile, nani ataishi ndani?
Ndio.
Hakuna.
Hakuna.
Makosa yafanyike makubwa sana. Ile choo izibe, iblock, mtatoroka nyote hiyo nyumba.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Fundi aliyeko hapo hakuwa anajua kitu anafanya, akafanya kazi mbaya. Hasara ile itakuwa hapo kubwa sana.
Ndio.
So ili every sector iweze kuendelea, kuna ajira ya walimu au wanafunza, kuna ajira ya wale watajenga. Hata hawa graduates ambao wanakaa huko, tumeambiwa wanakaa hapo archives, wanajiita architects. Hawezi chora nyumba kwa sababu hakuna wa kujenga hiyo nyumba, anakosa kazi.
Ndio.
Lakini tukitengeneza kuwe na hiyo job market ya watu ambao wako qualified na wanajua kufanya hiyo kazi, atapata kazi. Huyo nurse amekosa mahali ya kwenda kufanya kazi yake. Kwa nini? Hakuna hospitali.
Ndio.
So tukiweka hiyo political goodwill ya serikali ikuze hii taasisi, hii taasisi inaguza kila mtu mwingine yote, na tutaona uchumi wetu ukikua.
Bila shaka. Shukran sana Jared Sila ambaye ni mkufunzi na vilevile ni mlezi kutoka Allied Plumbers Limited, na pia niko na Margaret Njua ambaye ni mwanafunzi wa elimu ya kiufundi, tukichanganua swala hili na kukuweka sawa. Pia tunakuruhusu utupigie simu, tupe hisia zako kuhusu mpango huu ama mfumo huu wa kuhakikisha wanafunzi ambao wanasomea elimu ya kiufundi wanapata ujuzi wa asilimia 75 na asilimia 25 ya theory, ile ambayo tunaita nadharia kwa lugha ya Kiswahili. Na hivi sasa, mtazamaji, tutoke studioni kidogo tuelekee nyanjani. Mwandishi wetu kutoka maeneo ya Lodwar, kaunti ya Turkana, Kitio Mika yuko tayari. Kitio, wakazi wanasemaje kuhusu elimu ya kiufundi?
Naam, asante sana mwenzangu Joshua Nzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana. Niko katikati ya mji wa Lodwar. Swala zima likiwa swala hili la mfumo mpya wa elimu ya TVET. Je, itawapa nafasi vijana ambao wanasomea taaluma mbalimbali Katika taifa la Kenya na ama vyuo mbalimbali ama taasisi mbalimbali za kiufundi. Moja kwa moja nikaweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii ya Turkana, mojawapo akiwa ni mzee huyu ambaye ni mojawapo ya viongozi katika baraza la jamii ya wazee ya Turkana. Je, maoni yako ni gani? Je, unaona mafunzo haya yatasaidia vijana kupata kazi?
Mimi kwa majina naitwa Thomas Esinyen. Kazi ya kiufundi ni kazi mzuri sana na inasaidia watu wengi sana. Kama hata mimi binafsi, mimi nilifanya hiyo, nilienda kwa hiyo kozi na nimenisaidia na hata kusomesha watoto, nimeenda nimefanya kazi mingi sana kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hivyo ni kazi ya maana sana kwa kama watoto wetu wataenda kusomea hiyo kazi, ni kitu ya maana sana.
Pengine unaona hizi shule ambazo zinatoa mafunzo hii ya kiufundi kwa wanafunzi ama vijana na zile taasisi ama zile kampuni ambayo zimefungua pengine inafanya biashara. Je, unaona kwamba kutakuwa na ajira kwa vijana hawa ambao wanafanya masomo haya?
Ninaweza kuwa kwa sababu nategemea ile kozi ile wanafunzi wamesomea. Kama saa hii makampuni saa hii ndio nimekuwa chache sana katika kaunti yetu ya Turkana. Kama hii makampuni kama ya World Vision, kama Waspam, kama ya hii ya Nauri, kama hii ya Nauri ametusaidia wakijana wetu sana kusomesha mambo ya macharani, mambo ya kifundi, wamejaribu sana. Kwa hivyo kama kampuni ingekuwa nyingi, hiyo kazi inakuwa rahisi, watoto wetu watapata kazi nyingi sana.
Pengine ungependa kuambia ni serikali haswa Wizara ya Elimu kuhusiana na swala hili la mafunzo kwa vijana wale ambao wanataka kufanya masomo ya kiufundi? Serikali ifanye nini?
Ni ya kwanza ningependa serikali wawachilia makampuni nyingi sana iingie katika kuja kwa wengi sana katika hii kaunti yetu ama kwa Kenya yetu. Kama makampuni inaweza kuwa wengi ni kitu ya maana sana, alafu watawajiri watoto wetu ndio watasaidika sana.
Wewe umefanya kazi hii ya kushona pengine kwa muda gani?
Mimi nimefanya hii kwa kazi kwa karibu saa hii ni mwaka 35 na hii kazi imenisaidia sana, na hata saa hii bila wewe nimeona, mimi naona kama wewe unaonaje, mimi niko sawa kwa sababu saa hii kama watoto wangu nimesomesha karibu watoto 8, wengine wameenda university, wengine wanafanya kazi. Kwa hivyo kazi mzuri sana.
Kutokana na hii kazi ya cherehani tu.
Hii kazi ya cherehani nimesomesha watoto 7, wengine nimesomea mpaka university ya Moi University, na hata wengine nimemaliza macollege, wengine sasa wanaendelea kusoma.
Naam, asante sana. Songea hapa, pengine ukianza kwa majina yako, wewe ni nani na unaona kwamba mafunzo ya kiufundi je, itasaidia wanafunzi katika kupata ajira?
Asante sana Kitui Mika. By the name Sam Oliver Eo Yehai, the chairman of Turkana Central Constituency Student Association, that's abbreviated as SATCU. I'm a resident here in Lodwar. And thank you, Kitui, for bringing this important, or rather ushering this important debate and a topic related to TVETs. As far as Turkana people is of concern, and this constituency is of concern, TVETs have brought more important hurdles, or rather important aspects to the lives of Turkana people, especially students and learners.
Pengine kwa swali ama swala hili, je, unaona makampuni ambayo zinatoa pengine mafunzo ama zinafanya biashara katika taifa letu la Kenya na hususan hapa kwenye kaunti ya Turkana, je, unaona ikishirikiana na zile taasisi ambazo zinatoa mafunzo kwa TVET, je, unaona kwamba itasaidia wanafunzi kupata kazi?
Definitely, it will be of big help to the Turkana people because as an instance, there is this company called COSAP that is headed by the engineer Nakain. It has just a week ago, it created a training opportunity for the learners who happen to come from LVTC and also some of my members who are from SATCU. So this company, they should create that internship opportunities. There's need of them working together with institutions available here, not forgetting Loyopo, not forgetting LVTC, not forgetting Turkana East Vocational Training College. So there is need of them working together with the TVETs because at the end of the day, we want to get rid of unemployment for our people, for our learners here in Turkana County. So if these companies want to invest to the youths and also to mitigate the unemployment problems, then there is need of them working together with this TVET institution, get skills.
Kuna Kuna hawa vijana ambao wanahangaika hapa mjini, wanatumia dawa za kulevya, wanakunywa pombe. Je, ushauri wako kwa vijana kama ungependa kuambia nini?
For me as a chairman, or rather as a leader in this area, I'm calling on upon my brothers who are using drugs. Unfortunately, they should embrace hii TVETs ambazo ziko hapa within, because these TVETs, they are offering an affordable education and it can improve their lives.
Naam, asante sana mwenzangu Josh Onzare. Bila shaka ni wakazi, mzee ameweza kuzungumza, vijana ameweza kuzungumza na ameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la mafunzo ya mfumo huu mpya wa TVET kutoka mjini Lodwar, hususan hapa kwenye kaunti hii ya Turkana. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Josh Onzare.
Naam, shukran sana Kitio Mika ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Turkana, hasa mji wa Lodwar, ukizungumza na wazee na vilevile vijana ili kutupa hisia kuhusiana na swala hili ambalo tunalijadili wakati huu. Ni kushirikishe Margaret Njue katika mjadala huu. Umewasikiliza Wakenya sasa wanazungumzia masuala haya, na elimu ya kiufundi si swala geni humu nchini, ni swala ambalo limekuwepo, na unaposikiliza wale wazee na vilevile vijana kutoka Turkana wakizungumza, kuna shida katika jamii zetu. Labda tufanyeje sasa kwenda mbele kuhakikisha sasa vijana wote ambao wapo wanaingia katika taasisi za kiufundi? Tufanye nini kando na hata kuwahamasisha tu?
Mi ningependa kuambia vijana pia watoke comfort zone, 'cause unapata wengi hawataki kuchoka.
Ndio.
Wanaona hii kazi ni chafu, wanaona mtu anataka tu kukaa kwenye simu yake kufanya mambo zake. So like vijana watoke kwa comfort zone, mtu amue kujituma, kwa sababu siwezi kupush wewe mwenyewe kujibadilisha ni ngumu, so huwezi badilisha mtu.
Ndio.
So like wewe kama kijana unafaa ujitume wewe mwenyewe, usigojee uambiwe ukuje kufanya kitu, sababu sasa kuna opportunity kama hii, unafaa sasa utake opportunity.
Ndio.
Kama ni kuapply, uapply mahali unaweza pata opportunity kama hii ya kujenga. Usifocus na vitu zingine kwa sababu bado manyumba zinajengwa. So kuna chances za kazi, na pia wasichana pia usiogope kazi kama hii, juu kama mi naweza, wewe ni nani ushindwe, si ndio? So naweza sema vijana tu watoke comfort zone, ujitume wewe mwenyewe, juu ukigojea utumwe na mtu maisha itasonga na utabaki hapo ukiteseka. So ujitume we mwenyewe kama kijana na ujue utaendelea vizuri pia.
Ndio. Naam, shukran sana mtazamaji, himizo nzuri kutoka kwa Margaret Njue.
Naam.
Najua iwapo tutakuwa na itilafu ya umeme hapa studioni, tunaye fundi hapa atatushughulikia kuhakikisha tunapata mwangaza. Jared Sila, kuna hili swala ambalo lipo katika jamii yetu, liko katika mazingira ya kazi, inakuwa vigumu sana kwa waajiri kuwachukua vijana ambao wamehitimu katika vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali.
Yes.
Unapata kwamba inakuwa vigumu sana kuwapa kazi kwa kusema kwamba hawana ujuzi.
Ni kweli hiyo ipo, nimeipitia mimi mwenyewe, ipo.
Ndio.
Unapata mwanafunzi anaenda shule anahitimu, lakini shida ni kuwa mfumo wetu wa elimu unaweka mkazo masomo tu ya darasani.
Angalau ule tuseme 844. Mara nyingi tulisoma kwa vitabu tu.
844, yes, anasoma tu kwa vitabu.
Ndio.
Huyo mtu ukimuuliza kila kitu ya, kwa mfano plumbing, anaelewa ndio kwa kitabu, kwa laptop atakueleza vizuri, hii inafanya hivi, inafanya hivi.
Ndio.
Lakini shida ni sasa ukimwambia fanya.
Fanya sasa.
Unajua, kwa mfano kwa picha nikakutumia bend, tunaita ile bend ya PVC. Ikiwa kwa picha ama kwa kitabu ya 4 inch na ya 2 inch ya 1.5 zinafanana, kujua tofauti ni gani ngumu.
Ndio. Ngumu.
Lakini sasa akifika kwa ground, masaibu yako hapa. Sasa unakuta waajiri wengi wanashindwa kulipa mtu hizi pesa nyingi ambazo ana expect kulipwa kama mtu ambaye amehitimu, na kazi kweli haiwezi.
Ndio.
So changamoto ile himizo naweza pea serikali na watu ni kuwa Tuweze kuwa na system ambayo kama hii ya Propeller ambayo inatengeneza fundi ambaye anajua kufanya ile kazi.
Naam.
Kwa sababu as it is right now, unakuta mwajiri anakataa kuajiri mtu ambaye amehitimu, ana prefer kuajiri yule mtu wa mkono ambaye amejua kazi ya jua kali kutoka kwa fundi mwingine, kwa sababu huyo ako afadhali, ndio ajui chote, lakini ako afadhali kuliko huyo ameenda shule na akahitimu.
Kazi ya jua kali. Ndio.
Sasa naye analeta tule tumakosa kidogo tu tule angejua akiwa shule, so tunakuwa na shida.
Naam. Naam, asante sana kwa hilo. Umegusia swala muhimu sana. Mara nyingi hata tukiangalia hawa vijana ambao hawana ajira, kwa mfano mimi nina pikipiki, nimepitia shule nikafundishwa A2 ile ya kufundishwa kuendesha pikipiki. Mara nyingi unapata wengi hawaendi kupata ile elimu kutoka kwa taasisi ambazo zimeidhinishwa kutoa ile elimu na kupeana huo ujuzi. Ni madhara yepi tunaendelea kujenga kwenda mbele? Kwa sababu iwapo mimi nimeenda nikahitimu nikapata ujuzi, nikuje nikufunze wewe ambaye hujapitia taasisi ya kiufundi, tunaelekea wapi katika mkondo huo?
Katika every system ya education kuna mizani ambazo zinatumika kujua kama mtu amejua.
Ndio, ndio,
Sasa tusipozifuata pia tunakuwa na half baked people, substandard.
substandard.
Sasa hapo ndio utasikia hata hizo kazi za hao ambao wanafanywa na hao substandard zinadunisha hii kazi, sababu huyo ni plumber, ai wacha
Ndio, ndio, wanaitwa quacks.
quacks wanakuwa wabaya.
Ndio.
Sasa kazi wakifanya kazi mbaya inaharibu pia ile jina hadhi ya hiyo taasisi.
Ile heshima.
Na sasa kwa wale watoto ambao wanakuwa kama wale ndio wanafanya hivi, wanaharibu hata hiyo willingness ya watoto kutaka kukua katika ile, na mwishowe sasa tunakuwa mahali tupo saa hii, tunahitaji hao mafundi hatuna, kwa sababu wale walitakiwa kufunzwa kwa njia nzuri hawakuenda kusoma, nao wale ambao wanajiita mafundi walisoma nusu, so inakuwa shida.
Ndio,
So tunahimiza sana hii dual apprenticeship ifunze huyu ambaye anataka kujua ajue vizuri, ili tuwe na professionals.
na wapewa accreditations, yeah.
Na wakimaliza kupewa accreditation pia tunaomba pia walipwe vizuri ili pia ipate heshima.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Na tunapozungumzia hilo ni maswali ambayo yanafuatana. Kuna hili swala linajitokeza, liko katika vitengo mbalimbali vya kupata mafunzo na vilevile katika kwenda masomo ya nyanjani. Mara nyingi alivyosema dada yetu hapa kwamba vijana wako comfort zone. Wanapopata fursa ya kwenda kupata mafunzo ya nyanjani, kupata zile practical skills, utasikia hao wanafunzi wanasema kwamba hata mimi nataka nilipwe. Hilo kuna changamoto hapo, kwa sababu unatafuta nafasi ya kufundishwa kufanya kitu fulani. Mbona uitishe tena malipo na ni fursa umepata ya kujifunza? Tutatatuaje hilo? Kwa sababu ni dhana nyingi haswa kwa vijana na ni swala ambalo tunaliona. Tutalitatuaje? Uchumi mgumu, lakini itakuwaje?
Sasa hii tunahitaji kuchange hiyo inaitwa mindset ya kuwa nimeenda tu kutengeneza pesa.
Ndio, ndio,
Na nadhani hii system ya Propeller inafanya vizuri sana kwa sababu hao wanafunzi tunawalipa wakisoma, lakini tunawalipa kiasi ya kwamba ni ya kujimudu.
ndio, ndio,
Huyu mwanafunzi anakuwa akiwa na heshima ya kile analipiwa na anajua analipwa kwa kufanya nini.
ndio, ndio,
Nikiongea hata na yeye, kwa sababu nina wanafunzi rika yake, hata wasichana kadhaa, unapata huyo mtoto anaelewa, hata anajua cost ya production na kwa nini ninalipwa na ni kweli nahitaji kulipwa. Lakini huyo mwingine amekuja, nimemaliza, nataka kulipwa, na unalipwa kitu hujui.
ndio,
Haujui hata cost ya hiyo glue umegonga kwa bahati mbaya ikamwagika ni nini.
ndio,
So inahitaji pia wafunzwe, waelewe, waheshimu pia kazi.
ndio,
Shida ni kuwa hawaheshimu, na usipoheshimu kazi Of course mambo yanaenda segemnege.
Mambo yanaenda segemnege. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, ndo mazungumzo hayo ya elimu ya kiufundi. Tupate hisia. Tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na swali ambalo tumekuuliza ni kuhusu masuala ya elimu ya kiufundi, na tumekuuliza, je, mfumo mpya wa mafunzo ya TVET unaoongozwa na sekta binafsi utapunguza ukosefu wa ajira humu nchini? Je, mfumo mpya wa mafunzo ya TVET unaoongozwa na sekta binafsi utapunguza ukosefu wa ajira humu nchini? Nisome baadhi ya jumbe ambazo zimetufikia katika akaunti yetu ya Facebook pale TV47 Kenya. Anaitwa Brian Otieno, anasema vijana wengi wanahitaji skills za kazi, so TVET ikiboreshwa inaweza kusaidia sana. Vilevile mtazamaji, tusikilize mengine. Anaitwa Linet Chebet, anasema serikali na private sector wakishirikiana vizuri, youth wanaweza pata opportunities zaidi. Kauli nzuri sana. Vilevile tukiendelea kupata jumbe zako, anasema anaitwa Ann Wanjiru, anasema program ni nzuri but lazima kuwe na nafasi za kazi after training. Ndio, tuangalie kwenye akaunti yetu ya X mnasemaje? Anaitwa SkillUp254 anasema skills development ni muhimu but economy pia lazima ikue ili jobs zipatikane. Napenda sana jumbe zenu. Mwingine hapa anasema anaitwa Civic Debate KE, anasema mfumo huu unaweza kusaidia kama training itaendana na needs za industries. Ndo shughuli nzima. Ya mwisho hapa anasema anaitwa at Future KE, anasema good idea but vijana wanahitaji both training and real employment opportunities. Mtazamaji, ndo hisia zako, masuala mazito kweli kweli, tukichanganua swala hilo na vilevile tukisikiliza unachokisema kuhusu elimu hii ya kiufundi na mapendekezo yako pia, kwa sababu yale yote ambayo unayazungumzia washikadau wanasikiliza, nasi hapa studioni nikiwa na washikadau hawa inakuwa rahisi kuweza kuyazungumzia kwa kina zaidi. Na hivi sasa tunapozungumza, najua tuko katika utandawazi, teknolojia, tunaoanisha teknolojia na vilevile tunatumia kazi ya mikono kwa pamoja, kwa sababu hatuwezi kimbia teknolojia, lazima tuende nao sako kwa bako. Labda nikikushirikisha Margaret Njue, tunapozungumzia teknolojia kwa kile ambacho unakifanya, teknolojia imesaidiaje?
Naweza sema teknolojia inasaidia cause kuna unit inaitwa AutoCAD.
Ndio.
Before mfanye hizi kazi zote lazima mfanye designing. So lazima in AutoCAD kuna hizo drawings zenye mnafanya za electrical na pia mna design na mna, so lazima kwanza ukuwe consulted na utumie hiyo technology kuchora the drawing. So lazima kwanza ukuwe na drawing before ukuje kufanya nini? Kufanya kazi kwa mikono. So naweza sema technology yenyewe lazima iende hand in hand kwa sababu hautachora tu kwa mikono. Lazima utumie hiyo technology kwanza kudesign, kutafuta ideas. Pia hii AI inasaidia, so kwa sababu inasaidia pia kuidentify hizo ma errors na nini. So ukifanya hiyo drawing na ukidesign using the technology through AutoCAD inasaidia sana. So naweza sema technology si eti ina drag nyuma hii kazi ya ufundi, pia yenyewe inaisaidia kukua kwa sababu lazima uanzie pale kwa technology ndio sasa ukuje ulete mambo kwa ground.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana. Sila, ningependa kusikiliza kauli yako tunapozungumzia teknoloji. Mara nyingi it's one of the change in the industries nyingi ambayo inajitokeza, na tumeona kwamba inakuwa vigumu kwa wengi kwa kwenda na change, kwa sababu ukiangalia vizazi tofauti, ukiangalia Gen X, uangalie millennials na sasa Gen Zs, mambo ambayo yanafanyika unapata kwamba millennials na Gen Z ni makundi mawili tofauti kabisa. Namna ambavyo tutachukulia mambo haswa ya teknolojia sivyo wale wa Gen Z wanavyochukulia. Wewe kama ambaye ni mtaalam wa kuunda mtaala wa elimu ya kiufundi, haya masuala ya teknolojia mnafanyaje ili kuhakikisha hata wale ambao walipata elimu hawakupata fursa ya kuingia katika elimu za kiufundi wanashirikishwa na kuweza kukubali teknolojia na kujifunza ujuzi huu? Mnafanyaje?
Ni swala tumejaribu kuliaddress kwa njia zote zile zinawezekana.
Ndio.
Now, Wakati tunakuwa na hao wanafunzi apprentice, tunakuwa na program mbili zina run concurrently.
Ndio.
Huyu mwanafunzi wakati ako kwenye kampuni, tunafunza pia wale ambao wako tayari kwenye sekta hiyo jinsi ya kuwafunza.
Ndio.
Na hakuna vile utafunza huyu mtu ambaye anaongea ile sheng ya shembeteng bila kumuelewa. Na pia sasa katika hayo tunafanya ile refresher course pia. Tunafunza wale mafundi wazee jinsi ya kutumia teknolojia ili kuwafikia. Kwa mfano katika simu zetu siku hizi, kitambo ilikuwa ngumu, lazima ulikuwa uwe na tarakilishi, mnaita hivyo, laptop ile kubwa.
Ndio. Bila shaka.
Siku hizi hata simu zina software kama ArchiCAD. Nikipewa nyumba, naweza pima, naweza ongeza, naweza angalia mahali utilities zangu na za mwenzangu zitapitia.
Ndio.
Na sasa wakati huyu mfundi ambaye ni mzee kwa quotes, unamfunza jinsi ya kufunza huyu mwanafunzi. That is a way tunatumia sasa kuleta teknolojia iweze kutusaidia. Number two, tunafanya projects kubwa kubwa.
Ndio.
Na kusema ukweli, akili kubeba all this pamoja ni ngumu. Kwa mfano sahii nina structures ambao ni 18 blocks ambazo ni 10 story kila moja, na tunazifanya concurrently kwa project moja ya serikali.
Ndio.
Hivi vitu vyote kuweka kwa kichwa ni vigumu, so tunawafunza pia kukubali kutumia teknolojia ili iweze kutusaidia, na ni kweli inasaidia. Kuna several programs ambazo zina run through hata simu na different forms ambazo zinasaidia katika kukuza hizi taasisi zote pamoja.
Ndio.
Pia marketing iko. Sitajua huyu ni fundi kama hakuna marketing, na marketing inatumia teknolojia.
Ndio.
Tunawafunza, kuna hata platforms ambazo zinakuja, iwe utakuwa unapata plumber kama Uber. You go into an app, you request for a plumber, ambao tunajaribu kutengeneza. So teknolojia ipo na tunajaribu kuikuza.
So huenda tukaepuka wale ambao tunawaita quacks in the industry, iwapo tuna mfumo dhabiti wa iwapo unataka mfanyakazi fulani, unaingia kwenye mtandao, unapata details zake, alafu mambo yanakuwa shwari.
Yes. Yes, ambaye ako vetted na anajua kazi.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tunapozungumza Margaret kuhusu swala hili, ni swala nyeti. Tunapozungumzia chochote elimu, ni swala ambalo linagusa jamii kwa ujumla, kwa sababu bila elimu sidhani kikosi hiki chote cha kinafanya kazi hapa na nyinyi ambao mmefika hapa tungekuwa na uelewa wa kuzungumzia masuala haya. Tunapozungumzia elimu ya kiufundi, tumeona kwamba ina faida zake na kuna mapungufu ambayo yanafaa yarekebishwe tusonge mbele. Sila alikuwa amezungumzia kushirikisha wadau wote ili kuweza kusaidia safari hii kwenda mbele. Mara nyingi wazazi wetu wana ule ugumu kwamba wanataka mtoto afanye hiki ama mtoto anataka hiki, mzazi anataka hiki, na ni swala ambalo lipo, hata lilikuwepo mimi pia nikiingia katika chuo kikuu. Labda tutatatuaje hilo? Wazazi wetu tutawazungumziaje ili pia waweze kusaidia katika kuelekeza watoto wao katika elimu ya kiufundi, kwa sababu hapa kuna changamoto.
Naam.
Ndio,
Naweza sema wanafaa nione mimi kama example, sababu wachani venye niko kwa hii industry singekuwa hapa.
ndio, ndio.
So naweza sema wazazi wetu wanafaa wakubali, kwa sababu pia mimi venye niliambia wazazi wangu walikuwa like utaweza, na nikawaambia mimi naweza. So wazazi wetu wanafaa wakubali watoto wao, kitu yenye mtu anataka kufanya mkubalishe afanye hiyo, kwa sababu si eti nitasema nikae tu hapo nigojee kazi ya walimu, nigojee kazi ya udaktari na labda hakuna opportunities huko. So wataenda kutumia pesa mingi kunifunza hiyo kazi ya udaktari ama ya walimu, alafu nikose opportunity, alafu nikae hapo nyumbani na wao. So kama mwanafunzi mtoto wako ameamua anataka kufanya hii course, we unamruhusu kama mzazi, kwa sababu sasa kama sahi wazazi wangu wenyewe wanafurahia. Juu sasa kama nikiwa hapa kwenye niko, yes, nafanya kazi na kampuni, nafanya kazi nafanya masomo pia, Si eti nawaitisha sana,
Yani wasumbui.
siwasumbui kwa sababu nimepata opportunity mzuri. Sasa ningekataa ama wangekataa kuniruhusu ni join opportunity kama hiyo. So naweza encourage wazazi, unafaa ukubali mtoto wako kitu yenye amekwambia anataka kufanya, mruhusu afanye, kwa sababu kama hauko passionate na kitu pia itakuwa issue, kwa sababu ukiniforce nikuje nifanye kazi kama ya journalism na labda siko passionate nayo, tena itakuwa issue.
Wachanga.
Unaona, itakuwa changamoto. So kama mtoto wako ameamua mimi napenda kupika, mimi napenda kufanya nini, we mruhusu kama mzazi na utaona pia matokeo baadaye.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo Sila. Kuna hili swala lingine limejitokeza na hata wengi wanauliza, anasema mimi nishasoma kosi yangu nyingine. Kuna multiple careers watu wanaweza soma taaluma mbalimbali. Josh ni mwanahabari, wakati mwingine anafundisha darasani. Labda katika haya maswala ya sekta ya kiufundi, tukizungumzia elimu ya kiufundi, mtu alishasoma akafanya kosi yake ya udaktari, labda mtu kama huyu ana nafasi ya kuchukua taaluma ya kiufundi na kujisaidia.
Ni kweli. Living example ni mimi.
Ndio.
Nilienda Kenyatta University nikafanya degree tofauti kabisa na ufundi.
Ndio. Ndio. Ilikuwa gani hiyo?
Nilifanya degree ya walimu na ndio natumia walimu pia kuwafunza hawa, lakini ilikuwa walimu katika humanities, arts kwanza.
Ndio. Ndio.
So ukiangalia na kile nafanya ni kidogo hazina uhusiano.
Saizi uko technical kabisa.
Saa hii niko technical kabisa, nika change, nikarudi tena hata darasani, nikasomea hii ingine.
Ndio.
So opportunities ni mtu aamue kugrab.
Ndio.
Mahali kwa my mother tongue tunasema asubuhi ya mjinga ni mahali ameamkia.
Ndio.
Na the most important thing ni aamuke.
Ndio.
Yes, if you wake up where you are,
Eti asubuhi ya mjinga ni mahali ameamkia.
ni mahali ameamkia.
Aha.
Kwa sababu sisi wote, when you don't know you are a fool, wewe ni mjinga.
Ndio. Ehe.
So mahali umeamkia, when you become conscious of what you want, iwe ulifanya degree, ulifanya nini.
Ndio.
Na nimeona hata most wale watu wengi nimeinteract na wao who are really passionate na good in their hands-on skills, walisoma vitu vingine tofauti, na mtu akaamua hii yangu ile najua ile naweza ni hii ya mkono.
Ndio. Ka change career. Ndio. Aha.
So change is there. If you grab it, you hold it, uishikilie, hakuna mahali utafika.
Ndio.
Unaweza fika huko mwisho.
Naam.
Na employment ziko hata kwa hawa, si tunawa absorb, kwa sababu tayari umemleta kwa job market, umeona potential yake, umemfunza, umetumia resources zako kama a private investor.
Ndio. Inabidi tu mchukue.
Ai, haja gani nitume mtu mwingine na huyu anajua hiyo kazi vizuri sana.
Ndio.
Kama kwa kampuni yetu Allied, wale tumefunza karibu wote tumeabsorb kwa hii program, sababu ni fundi mzuri.
Ndio. Naam. Naam.
Yeah.
Bila shaka, shukran sana kwa hilo mtazamaji, unayasikiliza mwenyewe wakati ambapo tunazungumzia mjadala muhimu zaidi wa elimu ya kiufundi. Iwapo ulifanya taaluma fulani na unahisi kwamba hii taaluma haikupatii hela, basi ni vizuri kuchukua jambo, tuangalie zile opportunities ambazo zipo, tumia hiyo nafasi, nenda ukajifunze elimu hii ya kiufundi, pata ujuzi na ingia kwenye soko. Mwisho wa siku utakuwa unapata mkate wako wa kila siku. Na wadau, niwape nafasi hisia zenu za mwisho tunapozungumzia mjadala huu. Ningependa kusikia ujumbe wako kwa vijana kule nje. Najua hivi sasa wewe ni kijana na hivi sasa unatafuta hela. Wanasema vijana wanasema uko mboka, unajifunza na uko mboka, sio?
Yeah. Naam.
Labda ujumbe wako ni upi kwa vijana?
Mi naweza sema vijana, venye nilikuwa nimesema mbeleni, toka tu comfort zone.
Ndio.
Usichague kazi yenye unafanya, usichague kazi yenye utafanya wewe kama, hata kama ulikuwa umespecialize na a different course na unaona haikusaidii.
Ndio.
Ukipata opportunity ya pali kuna plumbing, enda ujaribu. Ukipata mahali kuna mambo ya electrical, enda ujaribu. Na utajua baadaye utaenda kupata an opportunity yenye utafanya kazi vizuri. So mi naweza sema vijana watoke comfort zone, mjitume, msichague kazi. Hata kama wewe ni msichana usichague, 'cause pia mimi niko hapa na Na bado naendelea vizuri na napenda kazi yenye nafanya.
Ndio.
So tutoke comfort zone, tujitume na tuamue, na baadaye tutaenda kuwa watu wakubwa baadaye.
Ndio.
Naam.
Naam, shukrani sana Margaret Muthoni Njue kwa kauli hiyo. Jared Sila, tunapokamilisha, najua huko kwenye huu mpango wa Swiss Contact na hivi sasa kazi inaendelea, vijana wanaendelea kupata ujuzi.
Yes.
Ni mikakati ipi tuko nayo? Ni mpango ambao utafika ukatike hapo mbele au ni mpango endelevu ambao utaendelea kukuza vijana?
According to Swiss Contact, saa hii tunaendelea na mpango wa ku make hii system ikuwe self-reliant.
Ndio.
Kwa kwanza tulianza kushirikiana na hii TVET ambayo inaongozwa na NITA, tukatengeneza curriculum ili isiwe tu ni kitu ambacho kimekuwa sponsored na Hilti Foundation na Swiss Contact, mzungu akichoka kutoa pesa imeisha.
Ndio. Mpango uko kwenye mamlaka.
Tulishirikiana na serikali tukaunda hadi curriculum, bado tunajaribu kuunda, tuliunda ile ambayo hao wanafanya level 5, tunashirikiana pia tuunde level 6, so na tunaimake ikuwe self sufficient, iweze kujiendeleza na hii program iweze kufaidi watu wengine. So ni program ambayo inaendelea na tumeona mazao.
Ndio.
Mwanafunzi wangu wa kwanza saa hii ni mwalimu katika TVET. So nafurahia sana nikiona kuwa hii program pia inasaidia wengine.
Ndio. Bila shaka.
So kuna hiyo mikakati ambayo imewekwa pamoja na serikali. Yes.
Labda wito wako wa mwisho kwa Wakenya?
Wito wangu wa mwisho kwa Kenya, nitahimiza kila mtu ili Kenya yetu ikue. Tuongelelee Kenya ndio home, ndio nyumbani. Ili ikue, tunahitaji kukubali ya kuwa hiyo nyumba ndio tuingie ndani lazima ijengwe. Hiyo barabara ndio tutembelee, lazima kuna mjenzi. Huyo daktari ndiye atatibu kwa hospitali. Hata hayo madarasa ambayo tunasomea ndani yamejengwa. Kama wewe kwa abilities zako kama mwanafunzi ni ufundi, fanya ufundi, fanya kwa chochote.
Ndio.
Biblia imesema kile uko nacho mkononi kitumie.
Ndio.
Tumepewa ujuzi, tumepewa hiyo nafasi ya tuna afya, tunaweza fanya, tafadhali tufanye kwa bidii.
Tufanye. Naam, shukran sana mtazamaji, ndo mazungumzo ambayo tumekuwa nayo hapa studioni. Nimekuwa naye Margaret Muthoni Njue, ni mwanafunzi wa taasisi ya TVET, yuko kwenye ule mpango wa Propeller, anahakikisha kwamba anapata ujuzi, mwisho wa siku anapata hela na maisha yanakuwa mazuri, sio?
Naam.
Asante kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Na vilevile mtazamaji, nimekuwa naye Jared Sila, ni mkufunzi na vilevile ni mlezi kutoka Allied Plumbers Limited, na pia ni mtaalam katika kuhakikisha anaunda mtaala wa elimu ya kiufundi. Asante sana Sila kwa kufika.
Karibu.
Na mtazamaji, tulikuwa tunamtarajia Jane Kamau ambaye ni mkurugenzi kutoka NITA hakufika, lakini tumeyazungumzia yale ambayo tulikuwa tumekusudia kukuarifu na vilevile kukufahamisha kuyahusu na yale ambayo nimeweza kuyachota hapa. Sisi kama vijana tusije tukachagua kazi, twende tupate elimu ya kiufundi. Mwisho wa siku unapata kwamba unamakinika na unapata ajira na unaendeleza maisha yako ya kila siku. Na mtazamaji, ni mfumo ambao hivi sasa unaendelezwa na sekta binafsi kwa ushirikiano na serikali na taasisi za kiufundi humu nchini, ambapo wanafunzi wanapata masomo ya nadharia zile theory kwa class, ambapo unapata ni asilimia 25, na kule katika maeneo ya nyanjani ama katika kampuni asilimia 75. Mtazamaji, kufikia hapo nahitimisha. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tupatane tena mwendo wa saa 7 juu ya alama kwa taarifa zaidi.